Jipambanua katika maswala ya nishati hasa katika usambazaji wa umeme na uzalishaji wa umeme na mpaka sasa Tanzania inazalisha megawati 3169 ambazo zimeiongezea Tanzania kuwa sehemu muhimu ya uzalishaji wa nishati ya umeme na ambapo na katika uzalishaji wa mitambo iliyounganishwa kwenye gridi ya taifa ina uwezo wa kufikia 3091 na hapo ni kufikia mwaka 2024, wakati matumizi ya juu yalifikia megawati 1888.72 na hapo ni mpaka kufikia Novemba 2024. Na uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji waja umefikia umeme kwa kutumia maji umefikia megawati 1776.27 na gesi asilia ni megawati 1198. Haya yote yanaiweka Tanzania katika ramani bora ya upatikanaji wa nishati muhimu kabisa za umeme. Lakini Tanzania imejivika mkanda kuhakikisha inaongeza uzalishaji wa umeme kwa wingi na sasa Tanzania inachukua nafasi nzuri miongoni mwa nchi za Afrika katika upatikanaji wa nishati ya umeme kupitia juhudi za serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo za kuongeza usambazaji wa umeme katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi. Ni ugeni huo sasa ni kutoka Ivory Coast na utatua hapo wakati wote kuanzia sasa. Unaendelea kufuatilia matangazo mbashara kabisa kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na Tanzania inatazamia kufikisha umeme katika vijiji vyote 12,318 na yapo mengi ambayo yanaendelea kufanyika ili kuhakikisha Tanzania inawafikia wananchi katika maeneo mbalimbali kupitia nishati bora, nishati ya umeme. Mtazamaji wa TBC 1, kama kwanza wajiunga nasi, ni matangazo mbashara kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hapa ni Terminal 1. Lakini hata hivyo upatikanaji wa umeme ambapo kwa sasa unakadiriwa kuwa asilimia 78.4 Tanzania, wakati anaenda kuwa mwenyeji wa mkutano huu ambao utafanyika Januari 27 hadi 28. Anayetua hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Ivory Coast Robert Mambe, tayari kwa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika, na tayari yuko hapa anatua na anapokelewa hapo na viongozi mbalimbali wa Tanzania ambao wanamlaki. Anapokelewa na Ajel Silaa, waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano, pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam. Yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wengine. Naam, ni Robert Mambe, waziri mkuu wa Ivory Coast, anatua hapo na kusalimiwa na kupokelewa na viongozi mbalimbali. Naam, ni waziri mkuu wa Ivory Coast ametua katika viunga vya Tanzania, viunga vya ardhi yenye amani, utulivu, na tayari kwa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika. Na hapa anapata burudani ya ngoma kama ilivyokuwa kawaida wa Tanzania kutoa burudani. Naam, pokea burudani.
Mtazamaji wa TBC 1, ni Waziri Mkuu wa IVORY COAST Robert Mambe tayari yupo katika viunga vya Tanzania, yupo katika ardhi ya amani ya Tanzania tayari kwa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika, mkutano ambao utafanya Tanzania kuonesha makubwa ambayo inaendelea kuyafanya katika masuala ya nishati, hasa katika kuendelea kuwafikisha wananchi wake katika masuala ya umeme. Namna ni picha hiyo ya pamoja baina ya waziri mkuu wa IVORY COAST pamoja na Waziri Jerry Silaa baada ya kutua hapa nchini. Mtazamaji wa TBC 1, namna hiyo ndivyo waziri mkuu wa IVORY COAST tayari ametua katika viunga vya Tanzania tayari kwa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika, mkutano ambao una watazamo wa Afrika milioni 300 kati ya milioni 600 ambao bado hawajafikiwa na nishati ya mbalimbali. Sasa Tanzania yenyewe imeshaanza kujipambanua na sasa uzalishaji katika umefikia megawatt 3169 ambazo zinaiweka Tanzania katika ramani bora ya upatikanaji wa nishati ya umeme. Sisi TBC 1, timu nzima ya TBC tunaendelea kukuletea matangazo mbashara kuanzia viongozi wanapotua hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, lakini kuelekea mkutano wenyewe kesho tutaendelea kukupasha kwa uzuri yale ambayo yote yataendelea kujiri. Mimi ni John Matias na kwa sasa hatuna la ziada, lakini tumekita kambi hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kuhakikisha tunaendelea kukupasha yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. Mimi ni John Matias na kwa wakati huu nirejeshe moja kwa moja studio Mikocheni, Dar es Salaam kuendelea na matangazo.